Na mtazamaji, tunaendelea ikiwa tumesalia na dakika za kuhesabu kukamilisha, alafu labda tutafuta muda mwingine tuweje tuzungumzie matarajio zaidi, lakini kwa hivi sasa hatuna budi kuweza kuliangazia swala zima la matokeo ya mitihani ambayo ilisahihishwa katika vituo 35 vya usahihishaji. Kumbuka wakati wa nyuma palikuwa pia kuna baadhi ya tetesi zile za kwamba wanaosahihisha hawalipwi ama wanachelewa kulipwa, lakini tunashukuru wakati huu hatujaanza kusikia taarifa kama hizo. Lakini kutoka idadi ile ya watu 965,541, taarifa za hakika ni kwamba watu 246,391 wote wameweza kupata alama C chanya ama ukipenda C+ kuelekea juu. Idadi hiyo na wale wengine ndio wameweza kupata C+ kuelekea chini zaidi, lakini kwa wale waliopata alama ya A ni watahiniwa 1683 ndio wameweza kupata alama ya A, 840 matokeo yao yamefutiliwa mbali na 2829 bado wanachunguzwa, lakini kuna mwanya kwa sababu kumbuka mtaala huu na mfumo wa 844 unakamilika mwaka 2027. Kwa mtu yoyote ambaye ana nia ya kutaka kuweza kurudia na kufanya tena na kusoma tena ili aweze kupata matokeo yake na apate cheti chake cha kumalizia darasa ama kidato cha 4, ana fursa ya kurudia na kupata masomo, maanake mwisho itakuwa ni mwaka 2027 ambapo tutakuwa tunasema bye bye kwa 844. Kwa hiyo tunachukua maoni hapa kwa ujumla kutokana na yale yaliyojiri, alafu baadaye tuwatakie kila laheri wale ambao watakuwa wanaanza safari ya masomo ya vyuo vikuu. Na mtuje kwa ndugu yangu ambaye ni mtaalamu masuala ya kisiasa, kisa nikupe nafasi kama ulikuwa darasani na ukasoma. Kuna watu wanasema kwamba tukishamaliza mtaala wa 844 tukija ule wa CBC moja kwa moja tutaepuka masuala ya udanganyifu. Akisema kwamba kule ni ujuzi zaidi, huku ni matokeo zaidi. Unasemaje kuhusiana na hiyo?
Ya, asante sana. Kwanza niseme tu nitoke, nasikia inaniwasha sana. Ile yenye Roba alisema. Hiyo ni mawazo ya msitu tunataka kuondoa, ya kwamba kiongozi akichaguliwa lazima tumweke accountable kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hivyo hakuna kuambia raia wakule kiburi yao. Nimemaliza hiyo. Mambo ya elimu niseme. Kitambo elimu ilikuwa ufunguo wa maisha. Lakini siku hizi ni kama yamekuwa kifungo cha maisha. Kwa sababu ukiangalia wengi ambao tumesoma, kuongea ukweli, wengine wetu tulipata hizo A ambazo watu wanasema zinasherehekewa sana. Lakini ukiangalia wengine hata hawakufanya vizuri sana, ambao wana ujuzi wa maisha, wanafanya vyema hata kutushinda sisi. Na kwa hiyo ile mambo ya kusema mambo ya kutoka from 844 to hii mambo ya CBC italeta tofauti. Mimi pangu sioni kama kuna tofauti kubwa ambayo itakuja, kwa sababu nimeiangalia. Sasa ukienda kama ni JSS, unapata ya kwamba hawana maabara. Na wale wanafunzi ambao wanataka kushika ile inaitwa STEM, sayansi, teknolojia, engineering na mathematics, unapata wana muda mgumu sana. Hawana vyombo vya kuwasaidia kutayarishwa kupasuu ile career ambayo wanataka kupasuu. Na kwa hiyo kuna tatizo kubwa sana. Na kama hii ndio njia ambayo inafuatwa, sioni kabisa vile ambavyo elimu itaendelea kufungulia vijana wa leo na wa kesho kesho zao. Lazima mambo kadha yafunguliwe. Kwa hiyo yenye imeniguza sana ni hiyo ambao watu hawatatolewa matokeo kwa sababu ya udanganyifu. Amesema vizuri sana Fatuma ya kwamba lazima ili leak kuanzia pale juu. Hakuna mahali pengine ingekuwa imetoka. Ili leak from the neck. Kitu najiuliza, huwezi ukapiga mtoto mdogo ushakumsi matusi kwa sababu ya kuona uchi wako na wewe unakojoa barabarani. Kwa hivyo kama kuna mtu alifaa kupata ile adhabu ni pale juu, kwa sababu pale ndipo ambapo waliwachilia mitihani ikatoka, hao watoto wakaona. Lakini niwaambie wote, kwa wale ambao pengine hawajafanya vizuri, huku nje ni akili ya maisha. Usife moyo, tafuta kitu utafanya na utafaulu. Hatukuli mitochondrion, tunakula ujuzi wa maisha. Na wale ambao wamepata A, tafadhali tafuta ujuzi wa kuishi town. Hiyo itakusaidia kuliko A. Unaweza kuwa na A, utahangaika kuliko mtu amepata D.
Sema kitu na mtuende kwa mkulima ambaye pia neni anajua umuhimu wa elimu wa kumalizia, maana wewe nipate kauli yako, kitabu napata kauli yake, alafu tufungashe virago.
Kwa mambo ya udanganyifu wa mitihani, kwanza niseme inachangiwa sana na ile damu ya corruption, kwa sababu kila mtu anataka kitu kidogo. Unapata hata system huenda haitoki pale kwa NEC, mahali mtihani imewekezwa hapo ndio labda inalikiwa, kwa sababu unapata sana sana mtihani ikilikiwa inatokanga asubuhi. Kwa hivyo inamaanisha mahali imewekezwa hapo ndio kitu kidogo inachukuliwa, Unapata wale watu wananunua na mwingine anaweka pesa mfuko, wengine wanaenda wanapata nini. Kwa walimu ambao wanachangia pia, waziri amesema watachukulia hatua. Hiyo hatua wangechukulia vile tu waliwapata, waliwakamata, ingechukuliwa, kukuwe na ile sheria ambayo iwekwe sheria kwamba kukiwa na udanganyifu kama ile, anapelekwa kotini, nayo kotini inaharakisha hiyo kesi, mtu anafungwa ama anapatiwa adhabu ambayo itakuwa kielelezo kwa zingine. Kama hii ni mfumo wa CBC, najua itasaidia, lakini kwa wale ambao pia ambao hawajaweza kupata matokeo wao wasife moyo. Hapa nje kuna jinsi mingi ambazo unaweza ukaweza ukajiendeleza katika maisha bila hata kuenda shule. Kuna watu wengi ambao hawana makaratasi lakini wameweza kufaidika na pia wakaweza kuajiri watu ambao wamesoma.
Na bila shaka na wale ambao walikuwa kwa wagonjwa kuweza kukalia mtihani ule uliokamilika wamepewa sasa hivi kwamba waweze kujisajili sasa hivi kuhakikisha kwamba inapofika mwezi Julai watakuwa wanaukalia huo mtihani ambao hakufanya kwa sababu ya matatizo ya kiafya. Tukimalizia Gatiba Gitau, maoni yako ni yapi kuhusiana na matokeo?
Okay, mimi nimefurahi sana kusikia matokeo ya KCSE imetokea, lakini ningetaka kusema hivi. Kusoma, yes, tunasoma na sikatai, na serikali imetilia maanani masomo, lakini ukiangalia watu wale sana sana wanalika wale ambao wako na macertificate kwao nyumbani ni wengi sana, lakini hebu angalia hawa ndio wako na macertificate na hawa hawa ndio majenzi wale ambao wanatokelezea kwa barabara kuitisha haki yao. Sasa mimi ningetaka kusema hivi, masomo ipewe heshima. Baada ya masomo mwanafunzi aambiwe ulikuwa unasoma ili usaidike na hii, kwa sababu wanafunzi wengi wamekufa moyo, kwa sababu baada ya kusoma anatarajia apate kazi, na badala ya kupata kazi anapata shida zenye ziko hapa ni mingi sana. Kwa hivyo anaona kama wanafunzi wale ambao wako nyuma yake wanaona masomo ni kama si kitu ya muhimu, kwa sababu baada ya kusoma ni certificate kwa nyumba bila kazi. Alafu hiyo ingine niseme hivi,
Malizia kwa sekunde maana muda.
wacha niseme hivi, mwenye amepata alama ambayo haiwezi msaidia kusonga mbele, kitu ya muhimu sana ni kutumia akili vizuri. Utumie akili vizuri, chochote chenye unaweza fanya usaidike katika hii maisha. Wacha kuangalia chenye ulipata, fuata akili yako, fanya chochote vile unaweza, hata kama ni ukulima, lima, fanya chochote.
Naam.
Shilingi ikiingia kwa mfuko haijiandiki ya kwamba ati imetoka hapa ama ni makaa imechomwa ama ni ukulima. Shilingi inafanya mambo makubwa hata kuliko ya mwenye amesoma. Kwa hivyo shilingi ndio ya maana, kwa sababu hata tukisoma tunasoma ili tupate shilingi.
Asante. Asante Gatiba.
Tafuta shilingi kwa akili yako na utasaidika ama utafaulu katika maisha. Mimi naitwa Pastor Gatiba Gitau.
Asante, asante. Gatiba Gitau anawakilisha sekta ya jua kali na pia vile mchungaji Edward Rioba, bunge la Wazalendo, ndugu yangu John Kamau, mchanganuzi masuala ya kisiasa, na pia vile vile Michael Njeri tumekuwa naye muda mrefu ambaye amejikita katika masuala ya kilimo na ukulima, na hapa niko na kakangu pia vile vile Davis Tafari ambaye mtetezi wa haki za kijamii. Endelea na kazi nzuri mnayofanya. Wakili ambaye tumekuwa naye pia katika siku hii ya leo na Vincent Muhugu, bila kusahau dada yetu mfanyi biashara Fatuma Mohamed. Mtazamaji, wamechangia pakubwa matarajio yao katika mwaka wa 2025 na pia wakatoa kauli yao kutokana na yale ambayo tumeyasikia baada ya matokeo ya KCSE kutolewa.